Halo, Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Nikukaribishe mpenzi mtazamaji katika wakati wetu mzuri wa kujifunza neno la uzima, katika kipindi ambacho Roho Mtakatifu ametukusudia tuweze kujifunza neno la uzima sawasawa na majira na nyakati tulizo nazo ambayo Mungu anatupeleka. Tutajifunza kwa habari ya somo linalosema kalenda ya mwaka na matukio. Kalenda ya mwaka na matukio. Lakini nataka nimshukuru Bwana kwa ajili ya wakati huu. Pale ulipo unaweza kunifuatilia kwa namna yoyote, lakini nataka nimwombe Bwana kwa ajili ya somo hili la leo. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, nakushukuru Bwana kwa ajili ya wema na fadhili zako. Sante Bwana kwa upendo wako katikati yetu tena. Mungu umetupenda upeo. Angalia Bwana, umetupa nafasi ya kujifunza neno la uzima, na mimi Bwana kama mtumishi wako kwa wakati huu, mfalme wa uzima, na huyu mtu wako anayesikiliza na kufuatilia kipindi hiki, Baba, naomba ukamguse kwa namna ya pekee na ukanitumie mimi kama chombo ili kusema na watoto wako hawa, katika jina la mwanao Yesu Kristo, amen. Watu wa Mungu, Bwana Yesu apewe sifa. Namshukuru Mungu sana kwa wakati huu ambao Roho Mtakatifu ametuzawadia kwa ajili ya neno la uzima. Na katika somo hili la kalenda ya mwaka na matukio, ni somo ambalo Mungu ameliweka kwenye moyo wangu ili kuwafikia mataifa, ili kuwafikia watu kadha wa kadha, kuwagutusha kwa habari ya kalenda za miaka mbalimbali. Mungu ni Mungu wa kalenda, na Mungu ameusuka ulimwengu katika kalenda tofauti tofauti. Mungu ameusuka ulimwengu katika kalenda za miaka. Mungu ameusuka ulimwengu katika kalenda za matukio. Mungu ameusuka ulimwengu katika nyakati na majira. Kwa hiyo unapojifunza kwa habari ya kalenda ya mwaka na matukio, ni wazi ukawa unajua kwamba katika kila mwaka kuna matukio yanatakiwa yakupate wewe. Mungu alivyoudesign ulimwengu, kwenye kila mwaka kuna matukio yanatakiwa yakupate. Mungu ametuchora kwenye vitanga vya mikono yake, na Mungu ndio muasisi wa miaka, ndio muasisi wa kalenda. Hebu tuangalie mfano kwa habari ya kalenda za mwaka na matukio. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na mstari wa 14 utaona Mungu anaanza kuumba miaka. Hebu tusome andiko hili, Mwanzo sura ya kwanza na mstari wa 14. Mungu akasema, na iwe mianga kati ya anga la mbingu, ili itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili ya majira na siku na miaka. Unaona, Mungu hapa anaanza kuumba miaka, anaumba majira, anaumba miaka. Kimungu kila mwaka una maana sana. Unapotoka mwaka 2022 kuelekea 2023 kuna maana kubwa sana. Kwenye ufalme wa Mungu kuna maana kubwa kwa kila mtu unayefuatilia mafundisho haya. Unapohama mwaka mmoja kuingia mwaka mwingine, kimungu kuna maana kubwa, na kuna matukio yanatakiwa ya kupate 2022. Kuna matukio ya kimungu kabisa, mafanikio, ustawi, kupenya, connection zilitakiwa zikupate. Wengine ndoa ulitakiwa uipate 2022. Lakini kuna mambo ambayo yanatendeka kwa siri yanayoweza kukuchelewesha, yakakuchelewesha usiyapokee 2022, matokeo yake ukayapokea kwa kuchelewa. Lakini sio mpango wa Mungu kwamba we uchelewe, hapana. Isipokuwa kuna mlango tunaufungua mahala, tunazipa nafasi, tunazipa access maadui wa kutuchelewesha. Hebu fuatilia wazi maandiko kadha wa kadha, tujiridhishe kwa maandiko kwa habari ya kalenda ya mwaka na matukio. Nifuatilie vizuri sana, utakuja ugundue mambo mengi kwenye somo la leo. Mwanzo sura ya 7 na mstari wa 11, Biblia Takatifu inasema, ikawa baada ya siku hizo 7, maji ya gharika yakawa juu ya nchi. Katika mwaka wa 600 wa maisha ya Nuhu, mwezi wa pili, siku ya 17 ya mwezi, siku ile chemchemu zote za vilindi vikuu vilibubujika kwa nguvu. Madirisha ya mbinguni yakafunguka, mvua ikanyesha juu ya nchi siku 40 mchana na usiku. Lengo langu kwenye andiko hili ni kuonyeshe kwenye mwaka husika mvua ikaanza kunyesha ya gharika. Kwenye mwaka husika mambo fulani yakatokea. Unaona kwenye kitabu cha Isaya, mtumishi wa Mungu anasema alipokufa mfalme Uzia na alimuona Bwana.
Katika mwaka aliyokufa mfalme Uzia nalimuona Bwana. Sio kila mwaka utatoboa, sio kila mwaka utafanikiwa. Hapana, Mungu amestrategize mafanikio ya mtu kwenye mwaka husika. Mwaka 2022 huu kuna matukio tangu mwezi wa kwanza yalitakiwa yakupate, lakini kwa sababu ya weakness za kiwanadamu na kukosa maarifa, kuna mambo tunashindwa kuyapata. Lakini kwenye kila mwaka ni kalenda ya kimungu, kuna mambo yanatakiwa yakupate. Haleluya, watu wa Mungu. Utaona kwa mfano ushahidi wa kimaandiko wazi kabisa. Nataka tuone ushahidi wa kimaandiko. Utaona Biblia mara tena na tena inasema katika mwaka, katika mwaka, katika mwaka, katika mwaka. Utaona kwa mfano tumeona hiyo Mwanzo sura ya 7 mstari wa 11. Lakini pia utaona wazi kitabu cha Mambo ya Walawi, Mambo ya Walawi sura ya 19 na mstari wa 25, Biblia inasema, na katika mwaka wa 5 mtakula katika matunda yake, ili ipate kuwapa maongeo yake, mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Kwa hiyo utakuja kuona kila jambo huwa linatokea katika mwaka fulani. Kila jambo huwa linatokea katika mwaka fulani. Utaona wazi kitabu ambacho nimekusomea, kitabu cha Isaya. Isaya sura ya 6 na mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, nalimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Katika mwaka aliyokufa mfalme Uzia nalimuona Bwana. Mtu huyu alimuona Bwana katika mwaka aliyokufa mfalme Uzia. Ilikuwa ni very cumbersome, ni ngumu sana kumuona Bwana kama mfalme Uzia hajafa. Kuna watu ili umuone Bwana ni mpaka mfalme Uzia wa maisha yako awe amekufa. Inawezekana mfalme Uzia ni tabia ulizonazo. Inawezekana mfalme Uzia ni adui wa maisha yako. Atakapokufa mfalme Uzia katika mwaka fulani utamuona Bwana. Maanake sio miaka yote utamuona Bwana, no. Kuna specific hii ambayo Mungu ameintend ajidhihirishe kwako. Inawezekana unafuatilia video hii, inawezekana unafuatilia somo hili. Mwaka 2022 kwa kalenda ya kimungu ilikuwa Mungu akutane na wewe katika mahusiano yako ili uweze kuolewa. Inawezekana Mungu ilikuwa akutane na wewe katika kazi yako ili upate promotion. Inawezekana Mungu alikuwa akutane na wewe ili upate uzao, ili upate kazi, ili upate maisha mazuri, ili upate promotion na connection za maisha. Umesuffocate miaka mingi, lakini kwenye kalenda ya kimungu, kwenye ulimwengu wa roho, inawezekana kabisa 2022 ulikuwa ni mwaka wako wa kupenya kwenye magumu ulio nayo, lakini neno la Bwana linasema uko mwaka mbele yako, unaweza ukamsii Bwana. Mungu ni Mungu wa nyakati na majira, anaweza akabadilisha majira ya 2022 akayapeleka 2023, ukakutana na Bwana kwenye ndoa yako, ukakutana na Bwana kwenye kazi yako, ukakutana na Bwana kwenye biashara, kwenye miradi yako na kwenye uchumba wako, na ukafikia hatima yako ya ndoa. Inawezekana kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo watu wengi sana kwenye kalenda ya kimungu, Mungu ana design a certain period ya kukutana naye ili uweze kupenya. Lakini kitu gani huwa kinatokea? Utaona kuna watu kadha wa kadha ambao mwaka 2022 ulivyoingia, moyoni mwako ulisema kabisa kwamba huu mwaka ni wangu, huu mwaka nafanikiwa, huu mwaka ninatoboa, huu mwaka napata promotion, huu mwaka ninaolewa, huu mwaka nitaoa, huu mwaka napata kazi, huu mwaka naianza biashara, huu mwaka huduma yangu itakuwa. Kwenye mwaka ulipoingia 2022 uliziona dalili zote za kufanikiwa, zote, all kind of sign uliziona, uliona dalili zote na connection ulianza kupata, lakini mpaka leo mwezi wa mwisho kwenye mwaka 2022 bado haujafanikisha. Bado inawezekana ni mambo ya ndoa, umedumu kwenye mahusiano miaka 5, miaka 3, lakini ulipoingia mwaka huu ukasema kabisa mwaka huu ndio wenyewe, lakini mpaka leo haujafanikiwa. Sasa nisikilize kitu gani hutokea kwenye ulimwengu wa roho. Kwenye ulimwengu wa roho mafanikio yako yanaanzia rohoni.
Hakuna mafanikio ya mwanadamu yanayoanzia mwilini, hayapo. Kila kitu kinaanzia kwenye ulimwengu wa roho. Kuna ulimwengu wa aina mbili, ndugu zangu. Kuna ulimwengu wa mwili na kuna ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa mwili ni ulimwengu unaoonekana kwa macho, ni ulimwengu secular unaoweza kuuona kwa macho ya nyama. Huu tulionao ni ulimwengu wa mwili, lakini ulimwengu wa mwili huu haujaanza huu, umeanza ulimwengu unaitwa ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ni kitu gani? Ulimwengu wa roho ni ulimwengu unaoishi, ni ulimwengu mama usioonekana kwa macho, ni ulimwengu ambao una viumbe, ni ulimwengu ambao una kila kitu, lakini kila kilichopo kwenye ulimwengu wa roho ni roho. Kwa hiyo kunakuwa na kiashiria kwenye ulimwengu wa roho kwa habari ya prosperity yako kwenye mwaka husika. Ulipoingia mwaka 2022, ulimwengu wa roho tayari ulishaanza kujua unafanikiwa, kwamba tayari mtumishi wa Mungu anaanza kuinuka, kwamba tayari saa yake ya kuolewa imefika, kwamba tayari saa yake ya promotion kazini imefika, kwamba tayari saa yake ya kupata kazi imefika. Kwa hiyo shamla shamla za kwenye ulimwengu wa roho, viumbe wa kuzimu wanaviona, viumbe wa rohoni wanaziona. Kwa hiyo wanaanza kustrike against your success, wanaanza kupambana kinyume na mafanikio yako yaliyotarajiwa kwenye mwaka husika. Lakini wewe kwa kuwa hauna maarifa, hauna neno la Mungu, kwa hiyo wanakuonea kwa kukosa maarifa kwako. Ndio maana Mungu anasema hivi, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Watu wanakosa maarifa, ndio maana wanaangamia kwenye biashara zao, wanaangamia kwenye ndoa zao, wanaangamia kwenye kazi zao, wanaangamia kwa sababu lack of knowledge, maarifa. Haleluya, watakatifu wa Bwana. Kwa hiyo sasa kwenye wakati kama huu, kwenye ulimwengu wa roho wanaweza wakadetect kwamba kuna mafanikio mbele ya maisha yako yanakuja, kwamba kwenye mwaka ulioingia kuna mafanikio utayapata. Kwa hiyo wanapingana na wewe ndani ya huo mwaka. Wewe hautojua kwa namna ya kimwili, ila kuna baadhi ya saini utaziona. Utaziona baadhi ya saini, kwa mfano ndoto za backsliding, ndoto za kurudi nyuma. Utaona ndoto za maisha ya zamani, ndoto za shule za msingi, ndoto za maisha ya kijijini, ndoto za umaskini. Utaota ndoto unaokota coin, utaota ndoto mtu anakupa hela zilizochakaa sana. Ni lazima uwe na maarifa ya kiroho. Watu wengi katika kila mwaka hawafikii matunda ya mwaka husika, hawafikii hatima ya mwaka huo kwa sababu ya kucheleweshwa, kwa sababu ya kucheleweshwa. Lakini ninalo neno la uzima linasema, Mungu alichokipanga chochote kwenye maisha yako hakuna anayeweza kuzuia, isipokuwa wanaweza wakachelewesha. Unaona, kwa mfano Danieli mtumishi wa Bwana alikuwa anamuomba Bwana kwa habari ya kutoka kwenye nchi ya utumwa. Danieli akaomba siku ya kwanza, Danieli akaomba siku ya pili, Danieli akaomba siku ya tatu, akafika mpaka siku ya 13. Siku ya 14 malaika anamtokea kumletea ujumbe kwamba Danieli, mtu upendwaye sana, tangu ulipoanza kutia moyo wako kwenye maombi na kujinyenyekeza mbele za Bwana, tulikusikia kutokea mbinguni, na mimi nilitumwa kukuletea taarifa, lakini mkuu wa anga la Uajemi alinipinga siku 14. Anacheleweshewa majibu, lakini hawezi kuzuia. Final Danieli alipata majibu. Kwa hiyo hata wewe kwenye kalenda ya mwaka husika, kwa mfano 2022 unaisha na kuna mipango yako ulitegemea uiaccomplish kwenye mwaka huu na haijatimia, nikutie moyo, uko mwaka mbele yetu 2023 itatokea kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna anayeweza kuzuia mapenzi ya Mungu wala mipango ya Mungu kwako, lakini wanaweza kuichelewesha. Na ndio maana kuna kitu kinaitwa postponed, unaweza kuituma mwaka ujao. Kwa hiyo kama 2022 wamekuchelewesha, huko mwaka 2023 itatokea kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo mimi nataka niombe kwa ajili yako, mtu ambaye ulikuwa na mipango mingi kwenye mwaka 2022 lakini haikutokea. Huko mwaka 2023 mbele yetu, huu ni mwezi wa 12, ni mwezi ambao ni mwezi wa matayarisho. Unaweza kujiandaa kwenye mwezi huu ili kuingia kwenye mwaka ambao kwa imani utapokea mahitaji yako mbele za Bwana. I want to pray for you popote pale ulipo, unayefuatilia video hii, unayefuatilia somo hili la kalenda ya mwaka na matukio.
Ni vizuri kujua katika kila mwaka kuna matukio Mungu ameyaassign yatokee kwako, lakini wanaweza kuyachelewesha, wanaweza kuyazuia kwa wakati, kukuchelewesha kwa wakati kwa sababu ya nafasi fulani fulani. Naomba niombe kwa ajili yako mtu ambaye una mipango, na somo hili litaendelea tena na tena mpaka utakapomaliza huu mwaka. Tutajifunza pia kwa habari ya matukio mabaya yanayoweza kupangwa mwaka ujao, ili kwamba usifikie hatima yako kwenye mwaka ujao, mwaka husika. Wanaweza kustrategize matukio ili kuvunja miguu yako, ili kuvunja mikono yako, ili kukuletea ajali, ili kukufanya usiupokee wokovu wa Bwana kwenye mwaka unaokuja. Nataka nikuombee pale ulipo katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakuja mbele zako kwa ajili ya mtoto wako huyu Bwana ambaye anafuatilia ibada hii, anafuatilia somo hili, anafuatilia series ya somo hili la kalenda ya mwaka na matukio. Baba, inawezekana kwenye mwaka 2022 mtu huyu ulimpangia apate vitu fulani, lakini mpaka leo hana, mpaka leo hajapata, na anahisi Mungu wewe haujasikia maombi yake. Nami naomba kama mtumishi wako kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, roho chafu zote, maadui wa hatima yake waliojipanga kinyume ili kuzuia baraka zake ndani ya mwaka husika, Baba, ninaomba rehema yako huko mwaka mbele yetu 2023, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninambeba mtu huyu anayefuatilia mafundisho haya, namshika mkono wake wa kuume, namuingiza kwenye mwaka wa utele, namuingiza kwenye mwaka wa baraka, namuingiza kwenye mwaka wa kupokea yale yote ambayo amecheleweshwa 2022. Mwaka 2023 uwe ni mwaka wa malipizi, uwe ni mwaka wa compensation. Baba, wewe ni Mungu wa compensation, wewe ni Mungu wa malipizi. Yakobo alipocheleweshwa kwa habari ya ndoa yake, Yakobo alipocheleweshwa kwa habari ya nyumba yake, Yakobo alipocheleweshwa kwa habari ya utajiri wake, Mungu lilipiza dabodabo, ukamfanya Yakobo afanikiwe sana. Naomba na leo Bwana, kwa ajili ya watakatifu hawa waliocheleweshwa mipango yao ya ndoa, waliocheleweshwa kazi zao, waliocheleweshwa promotion ya ajira, waliocheleweshwa biashara zao, wamecheleweshwa kwenye mambo ya maendeleo ya kifamilia zao, Baba, katika jina la Yesu Kristo, na waleta mwaka 2023 na wasukumia 2023, wakalipizwa maradufu, wapate maradufu mpaka waseme huyu ni Mungu tuliyemngojea kwenye mwaka 2023. Sante Bwana kwa rehema zako. Anayetakiwa kuolewa akaolewa kwenye mwaka 2023, anayetakiwa kupata mtoto na apate kwa jina la Yesu, anayetakiwa kufanikiwa kwa namna yoyote na afanikiwe, na asiwepo yoyote wa kuzuia kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana kwa wakati huu mfupi ambao umepata neema mbele za Bwana kufuatilia somo hili la kalenda ya mwaka na matukio. Nikusihi mtumishi wa Mungu, endelea kufuatilia vipindi kadha wa kadha. Unaweza ukasubscribe kwenye YouTube channel ya Injili ya Wokovu. Nenda YouTube, search Injili ya Wokovu, fanya subscription pale, ili kwamba video tutakayoiupload huwe unapata mapema. Tutakapokuwa tunakwenda live uwe unapata masomo mapema. Masomo haya ni ya msingi sana, hususan katika wakati huu ambao tunauacha mwaka mmoja kuingia mwaka mwingine. Uwe makini sana ili ujue nini cha kutenda, na nitafundisha mambo gani ya kufanya kwenye mwaka 2023 ili lile jambo ambalo Mungu amekukusudia litokee kwako. Mungu akubariki sana. Umekuwa nami Mwalimu wa Neno la Uzima. Kama nilivyosema hapo, unaweza ukasubscribe YouTube channel, ingia YouTube, search Injili ya Wokovu, fanya subscription pale. Lakini pia hata Instagram unaweza ukasearch Injili ya Wokovu au andika Aaron Ulaya au Mwalimu Aaron Ulaya, utaona account inakuja hapo, Injili ya Wokovu. Follow hapo ili kupata mafundisho kadha wa kadha. Mungu akubariki sana. Umekuwa nami Mwalimu wa Neno la Uzima, Mwalimu Aaron Ulaya. God bless you in the name of Jesus. Amen.